Ndugu zangu, tunapofanya mambo haya ni kwa sababu tunapenda maendeleo, lakini pia sisi kama sehemu ya wananchi tunachangia kuungana nao, kwa sababu juhudi za wananchi katika kujiletea maendeleo ni kubwa sana, na sisi kama viongozi tunazitambua. Kwa sababu hiyo, sisi kama sehemu ya jamii tunaungana nao kuchangia maendeleo ili sisi wenyewe tujiletee maendeleo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siku ya leo hapa tulipo tutafanya tukio la kukabidhi vifaa hapa shule ya Pankumbi, lakini pia kule Iyela tulikoenda mwezi wa kwanza tuliahidi pamoja na vitu tulivyopeleka, lakini tuliahidi kupeleka zaidi mifuko 250 ya cement, kwa sababu tulikuja na wadau kutoka Dar es Salaam wanaitwa Human Relief Foundation. Wao waliahidi mifuko 250. Sasa wamekwisha kutukabidhi na sisi tutamkabidhi Mheshimiwa diwani wa shule ya Iyela ile ahadi yao, ili asiwe anafikiri kwamba kuna ahadi haijatimizwa. Kwa hiyo leo tunatimiza ahadi iliyotolewa na Human Relief Foundation kupitia Tulia Trust kule shule ya sekondari Iyela. Tutakabidhi leo. Lakini pia tuko hapa Pankumbi leo kama nilivyosema kwa wito wa Mheshimiwa diwani, na sisi tumepita kwa sababu wito wa Mheshimiwa diwani ulikuwa ni mabati, kwamba wananchi wa kata ya Uyole wamechangishana na wote wanapenda maendeleo, wameweza kufika mahali ambapo madarasa yamesimama lakini hawajaweza kuwezeka. Kwa hiyo sisi leo si kwamba tutalimaliza hilo tatizo, lakini sisi kama sehemu ya wananchi wa Iyela tumekuja kuchangia kama ambavyo wananchi wenzetu walishatangulia kuchangia. Wao wamechangia matofali na vitu vingine na nguvu zao katika huu ujenzi, na sisi hapo tumekuja tuchangie kiasi tulicho nacho, halafu tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo ni hayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tutakukabidhi leo mabati 100 kwa ajili ya kuwezeka haya madarasa, mabati ya geji 28, mabati 100. Lakini pia tutakabidhi mifuko 100 kwa ajili ya shule hii ya Pankumbi. Alafu pia tutakabidhi sasa mifuko 250 ya kata ya Iyela. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo ndio tulioyaleta leo hapa, na wakati wakileta hivyo vifaa kwa ajili ya makabidhiano, naomba na mimi nichukue fursa hii kukushukuru sana sana kwa kushirikiana pamoja nasi katika kazi hizi, kwa sababu pamoja na kwamba wewe unasema umekuja tu na sisi, lakini sisi tunaheshimu sana kazi nyingi unazozifanya za maendeleo, hata za kutuhamasisha sisi kuja kufanya maendeleo. Hiyo ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo sisi kwa heshima hiyo ndio maana na sisi tunafanya bidii, kwa sababu tunajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatujali, lakini pia anatuheshimu, kama hivi ambavyo imebidi uache ratiba yako ili uje upokee vitu ambavyo pengine diwani angeweza kupokea, lakini wewe kwa heshima uliotupa sisi wana Pankumbi umekuja hapa ili upokee kwa niaba yetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Lakini kwa niaba ya serikali mkoa wa Mbeya, nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika na mwenzako Ndele, kwa kweli kwa namna mnavyojitoa katika kusaidia jamii ya mkoa wa Mbeya. Kutoa ni moyo na wala sio tajiri. Leo hapa msaada mlioutoa mmepunguza mzigo mkubwa wa wananchi. Serikali kama serikali tunakiri hatuwezi kufanya kila kitu. Wananchi wamejitahidi, wamechanga michango, wamefikia hapo walipofikia.
Kilichokuwa kinafuata ni wananchi pia walipaswa kuchangishwa ili kuweza kupaua, lakini kwa moyo wako wa uzalendo na mapenzi ya dhati umejitoa, leo unatukabidhi bati 100. Tunakushukuru sana. Umeweka alama ya kukumbukwa kwamba kuna mahali tulikwama, na naamini pakipauliwa ni kumbukumbu kwamba leo tunaosomea humu ni kumbukumbu ya Dr. Tulia Ackson. Tunakushukuru sana. Umetoa simenti mifuko 100, ni msaada mkubwa sana. Huyu jamani ana ndugu zake, watoto wa mjomba, binamu, wote wangependa na wenyewe awasaidie, lakini amesema naenda kusaidia jamii. Mimi naamini kabisa unachokitoa ukitoe bure, Mungu pia akubariki sana. Leo tusingewajua hawa watu wengine ambao wameenda kuchangia Iyela, ni kwa sababu yako wewe umewashawishi, jamani, huku tuna mzigo, hebu twendeni na mimi. Leo na wao wametoa mifuko 200, 250, 250 kupitia jina lako. Tunakushukuru sana. Kwa hiyo leo Iyela mambo moto, Uyole mambo moto, mambo ni hivi eh?
Nichukue nafasi hii kipekee sana kwa niaba ya wakazi wa Uyole kukushukuru wewe Mheshimiwa Naibu Spika kwa ajili ya msaada mkubwa ambao umetufanyia. Kwa kweli tunashindwa hata namna ya kushukuru, lakini Mungu huyu anayebariki akakubariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yanaisha hata maneno ya kusema kwa sababu mmekuwa mkifanya mambo makubwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Tunawaona mara nyingi mkishughulika amlali kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo. Sisi kazi yetu wananchi wote, kazi yetu ni kuwaombea ili Mungu awape nguvu, aendelee kuwapa afya njema ili kuendelea kuwatumikia Watanzania. Leo niishie tu kwamba kwa niaba ya wananchi wa Uyole nawashukuru sana, na yale maagizo uliyotupa mkuu wa mkoa tutayatendea kazi kuhakikisha kwamba vifaa hivi tulivyopewa vinafanywa kazi kwa haraka.
Kesho asije wakasema tukupata. Jamani, tumepata mifuko 250. Nakushukuru Mheshimiwa Ndele, mdau wa elimu, kwa kuniunganisha na naibu spika, kwa sababu sasa limekuwa daraja, na kama tulivyoomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunataka tumalize ujenzi wa madarasa mwezi wa 6, kukisha kucha tumevuna maharage, nafikiri tunataka tuanze na sisi ujenzi wa kituo cha afya.
Leo mimi sio mwongeaji, nimekuja kushukuru kwa niaba yenu wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na kuwapa salamu kwamba sisi wadau mkuu wa mkoa tutaendelea kuwa na wewe. Wewe unasema hujaleta chochote, uwepo wako hapa ni hela. Unasema sina chochote, huna chochote, wewe ndio unasababisha sisi tupite salama. Baba akifungua njia, mimi najidai hapa kwa sababu wewe upo. Ukitoweka hapa mambo yanakuwa mabaya kidogo. Kwa hiyo msaada wako ni mkubwa kuliko mamilioni, kuliko watu ambao wangetupa fedha. Kwa hiyo wewe ni zaidi ya matajiri, wewe ni zaidi ya mtume wa Mungu, na kama unavyokuita Nabii Amosi, na mimi nakujua siku nyingi, wewe ni mchapakazi. Tuna mkuu wa mkoa mahiri mchapakazi, na wala sihataki kuongea popote, naambia mimi na kaka yangu pale ni mchapakazi kweli. Kwa hiyo mimi sifa yangu moja, yoyote anayetaka kuungana na mimi awe na sifa ya kuwahudumia wananchi, awe na sifa ya kuwahudumia.
Wananchi.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.